Niko na one of the best back vocal naweza nikasema. Nimekufahamu kupitia nyimbo za Essence na nyimbo nyingine baadhi ambazo umekuwa umekaa back vocal. Hem, tupe experience ya kwanza back vocal Tanzania.
Back vocals nadhani ni wale waitikiaji wa nyuma wanaokuwa wanaitikia au wanaimba ile nyimbo. Kwa hiyo kiongozi anapokuwa anaongoza pale mbele, back vocal kazi yake ni kuitikia kile kinachokuwa kinaimbwa au kinaimbishwa. The meaning ya back vocal ni kama anakuwa nyuma ya muimbaji, umeona? Lakini kazi ya back vocal ni kubwa zaidi hata kuliko muimbaji, kwa sababu anatakiwa ajue details zote ambazo zinatakiwa kujulikana kuanzia arrangement, mziki, lakini pia anatakiwa na sikio la kumsikiliza kiongozi anapokuwa anabadilika. Kwa hiyo back vocal it's a very good ground ya kujifunza zaidi kwenye eneo la mziki. Kwa hiyo ukiweza kumaster kuimba back vocal, you can be a singer. Unaweza ukaimba chochote.
Okay. Ya na experience ya ukiwa labda umefanya wimbo kama back vocal, wimbo ukatoka ukawa recorded, alafu ukawasikia watu wanaimba, alafu wakawa wanaimba like kama sio wenyewe hivi, wewe inakupa hisia gani?
Sometimes tunacheka sana sana sana, tunacheka kwa kufurahi kwamba people they trying to catch what we were doing, lakini zaidi sana tunaona watu wanapenda kile ambacho tunakifanya, umeona? Tukisikia watu wanaimba, hata kama wanaimba wrong, lakini tunapenda kwa sababu watu wanajifunza, watu wanaendelea kukua kutoka kwenye hilo eneo. Kwa hiyo unaona watu wanatamani kile kitu ambacho mnakifanya. Sasa hivi back vocals wanakuwa wanapewa hata value zaidi kwenye eneo la uimbaji, kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho kinawainua zaidi. Yeah.
Concert yako gani ambayo ilikuwa ni bora mwaka jana ambao umehudhuria kama back vocal?
Concert kubwa sana ilikuwa ni My Worship ambayo tumefanya na timu yetu ya Essence of Worship mwezi wa 6. Ilikuwa kubwa sana, Superdome pale, ilikuwa vizuri sana. That was the biggest back vocal I did, but ikanitengenezea pia channel. Actually I'm a teacher, nafundisha pia mziki, nafundisha vocal, nafundisha pia arrangement za nyimbo na mziki vile vile. Kwa hiyo ikanipatia pia kazi ya kufanya pamoja na Derek Martin. Kwa kule nimearrange kila kitu kuanzia mziki pamoja na uimbaji, vocal na kila kitu. So it's good, it's been a good year and it's been a good moment to me.
Okay, kwa hiyo Essence of Worship ndio kufanya Derek Marathon sasa kuone na kwenda kukupa ile kazi.
Yeah.
Experience yako, alikupa cheo, kuna cheo alikitaja kwenye ile concert, alisema ni nani?
What?
Kile cheo ambacho Derek Marathon alikitaja kwenye, alisema ni nani? Nimesahau.
It was a coordinator. I was coordinating everything in the music la pamoja na vocal pamoja na nyimbo baadhi ambazo tumeandika, lakini I was coordinating everything. Umeona, lakini sikujuana na Derek Martin kwa kupitia Essence. Actually we were a friend kabla ya kuingia Essence. Tulikuwa tunakaa mtaa mmoja. Hadi sasa hivi I think bado tunakaa mtaa mmoja, japo amehama, lakini tunakaa mtaa mmoja, we are friend.
Okay.
Yeah.
Na pengine tunaamini kwamba mwaka 2023 ulikuwa na malengo mengi sana. Mengine yametimia, mengine hayajatimia. Pengine lengo gani ambalo halikutimia mwaka 2023 natamani mwaka 2024 huu litimie?
Okay. Most of malengo mengi ya huduma yaliyokuwa nataka kuyafanya 2023 nadhani yalitimia kwa kiwango kama cha 70%, kwa sababu nilikuwa natamani mwaka jana pia nianze kurelease my projects ambazo nilikuwa nimeziandaa, lakini unajua kazi tunayoifanya ni ya Mungu, so when God allow you to do it, you do it. If he doesn't want you to do that for that moment, you just wait for him. Ukisema una force utoe kwa sababu tayari umeshaandaa, sometimes unakuwa unapishana naye. Kwa hiyo I think the season was not kwa ule muda and tutegemee kitu mwaka huu. Maybe we can do better.
Okay, cha kwako mwenyewe sasa.
Yeah, cha kwangu sasa mwenyewe.
Malengo yako yalitimia mwaka jana?
Malengo yaliyotimia, kwanza nilikuwa natamani kufanya kazi na watu wengine nje ya Essence kwa ajili ya kupanua wigo, which nimefanya kwenye albamu ya Minza, Elohim Karim, lakini pia Kavar, Elohim Kavar, lakini pia nimefanya kwenye albamu ya Derek Martin, Limitless Grace. Umeona? So malengo yangu yalikuwa ni kufanya kazi na watu wa nje na yameanza kuonekana pia. Lakini pia nimeanza kuonyesha talenti yangu nje pia na watu wameanza kuona ni kitu gani ambacho naweza kufanya hasa kwenye eneo la muziki na vocal.
Okay.
Yeah.
Pengine tukutegemea kwenye usiku wa ibada hii utudumie pia au leo umekuja wewe kuhudumiwa sasa?
Yeah, nimekuja pia kwa ajili ya kuhudumia, so tutegemee uwepo wa Mungu, lakini sana sana zaidi sana to experience, to let's expect to God to minister to us more, but we will be together. Tutakuwa hapa.
Okay, bana, thank you for your time.
Thank you so much.
Ubarikiwe bro.
Thank you. Yeah.